Mamlaka ya Mapato Tanzania, hongera sana kwa mpango huu wa kutenga fedha kuongeza maeneo ya kutolea huduma, na kwa maelezo yako mkurugenzi pale umeeleza huduma zitakazotolewa hapa na za kimataifa, na zitahudumia pia na wafanyabiashara kutoka nje ya nchi ambao watakuja hapa kulipa kodi, wanaenda zake. Na Watanzania pia mtakuja hapa mnafanya biashara, mtalipa kodi, lakini mkitaka elimu ya kodi, kila kitu kitapatikana hapa. Huku jengo limejitosheleza na hatua iliyofikiwa ni nzuri, asilimia ya ujenzi nzuri. Niwapongeze sana mkandarasi kwa ujenzi wa jengo lenye kiwango, nimeliona kwenye picha itakavyoonekana. Sasa Watanzania, TRA iko hapa, usisahau ule wito wa kulipa kodi. Ulipaji kodi uko wa namna nyingi. Unapofanya shughuli yote ukapata mapato, unakuwa na kodi. Lakini Watanzania, msimamie wengine walipe kodi. Kwa namna ipi? Mimi najua kila Mtanzania anapata huduma kwenye biashara mbalimbali. Unaenda dukani kununua nguo, unaenda mahotelini kununua chakula na vinginevyo. Tumesisitiza, nenda unaponunua, unapolipa fedha, pata risiti. Kitendo cha mfanyabiashara kukupa risiti, tumeweka mfumo wa yeye kulipia kodi ya mauzo aliyoyapata. Ile fedha uliyompa, kuna mgao wa serikali pale, na mgao huu wa serikali ndio tunaweka kwenye mfuko mkuu, tunajenga majengo haya na kuimarisha mikoa yetu, wilaya zetu, vijiji vyetu mpaka vitongoji. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wa Tanzania, ukienda kununua bidhaa dukani, dai risiti. Ukidai risiti, unamfanya yule akumbuke wajibu wake wa kuweka fedha ya mapato hayo kwenye mfuko wa serikali. Lakini na wewe utakapokuwa unauza, kama una biashara zako, toa risiti ili uweze kulipia mapato hayo uliyoyapata yaingie kwenye mfuko mkuu wa serikali.